Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mulisikia sikuwa na pesa? Eh? Mulisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yo, sijui ya huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani anatembea nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Riggy G, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu, na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses, wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake, na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine, na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs, na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hapa leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuje Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.